Platnumz wakati tunafanya uzinduzi wa Wasafi Festival alitangaza kama mkurugenzi, kama CEO, lakini pia kama icon ya muziki wetu, akasema we ni msanii ambaye utakuwepo katika mikoa yote ya Wasafi Festival, lakini pia akaongea mambo mengi sana ambayo mnafahamiana we na yeye muda mrefu.
Yeah. Yeah, of course.
Unajisikiaje kuwepo Wasafi Festival na Diamond mwenyewe kukutangaza kwamba utakuwepo mikoa yote?
Nasikia furaha, nasikia raha nyingi katika moyo wangu, nashukuru sana. Kama umeweza kusema according to Diamond Platnumz kwamba Shish Baby atakuwepo mikoa yote ya Wasafi. Na mimi nashukuru sana kwa sababu tumeanzia Ruangwa pale, tumekiwasha sana kuanzia ma pre-party mpaka show yenyewe ilikuwa ni so amazing sana.
Yeah.
Watu wananiuliza, kuna comment zinapitaga pale chini. Sasa mnampeleka huyo anaenda kufanya nini? Naendaga kwa, yani wanajiuliza naenda kufanya nini? Hao ni watu majenzi hawajai kunijua. So niliwaonyesha kwamba mimi ni fire.
Eh.
Unaenda kufanya nini?
You reintroduced yourself.
Yes. Nikawaonyesha show yangu pale Ruangwa kiasi kwamba wamesema yes, tumejua dada unaenda kufanya nini. To the next tukutane
Mm.
Green City.
Mbeya. Jamani, tunaendelea pale tulipoishia.
Oh yeah.
Pale tulipoishia tunaendelea.
Nasema hivi, vijana wajipange, maana nina moto mkubwa sana ambao nikaona yani nina muda mrefu najua sijalikutana na stage.
Mm.
Kwa hiyo ninajifua na shemeji yangu wananisaidia kuni nani hivyo, warm up, warm up.
Yeah. Warm up.
Aha.
Warm up, warm up. Mambo yanakuwa mazuri.
Tutegemee mkoa wowote ule kwenye Wasafi Festival ukampandisha jukwani?
Anything can happen, inategemea.
Na vibe eh?
Inategemea.
Unamuonaje kwanza? Is he supporting, loving, caring?
Kwa kweli.
Anakupenda, anakujali, anakusupport, anakusukuma?
Big time, big time.
Oh yeah. Vitu gani vitano ambavyo unavipenda kwake? Sifa zake tano ambazo unazipenda kwake.
Sana. Yaani sifa tano ni ndogo, ana zaidi ya tano.
Ndio tuelezee kwa kifupi.
Cha kwanza nashukuru Mungu hata kuwepo hapa tu leo kwa Wasafi.
Mm.
Yaani ame sacrifice vitu vingi sana. Yaani sio mtu wa mitandao kama ambavyo mnaelewa. Kwa hivyo amenisupport, ameniheshimu.
Yeah.
Yaani sijui umeelewa.
Mm.
Yeah.
Yaani kabisa. Kwa hivyo
Big time.
tumpigie makofi jamani, shemeji yenu ni mtu fulani hivi. Ana moyo jamani, ana upendo, yani upendo wake nauona kiasi kwamba upendo huu ni wa agape.
Ah, usilie sasa.
Mungu amna, Mungu ni Mungu amtunze tu baba kwa ajili yangu kwa kweli.
Haya. Amin.
Tumuombee sana, naomba. Nani ananipenda kiasi kwamba mwenyewe naona kweli napendwa.
Yeah. That is beautiful.
Yes, kwa hiyo asante baby kwa kunipenda na kuonesha upendo wa ukweli wa dhati mpaka dakika hii tuko hapa, umeonyesha unanipenda kweli na hujataka kuniangusha. Mungu akubariki sana.
Mm. Yeah.